Gunshots. Kuna mama mboga Gidua alimadwa. Voters wanauliwa, shida ni wale leaders tulioelect. Cops wanaua watu, morgue zimejaa cops. Cop anashuti mtoto unashindwa zifi yes sio baba. Mkidi anakula live bullets zaidi ya saba. No eyes from SSC na human rights, maybe to report kwa Mungu Baba. Hatuna bahati siku hizi, watu ni wanyama. Tunaelect watu wakipromise kuendeleza Linda Mama. Sikujua ilikuwa ifike time waanze kuwa mada. MPs wako rude, tukiumizwa na celebrate. Washasahau ni sisi tulioelect, na ni kama unatuattack unapata place wanafaa kusema no, wanaeka yes. So tuliona juzi kwa hiyo budget. Kwanza wale wa Kenya Kwanza, sio pwani tu, hata huko bara umewacost. Tunaitwa criminals, wana watoto wa 5 years. God tell me, kwani tumerudi time ya King Herod? Mungu cheki ronga vile watoto wanadedi. Youth wako qualified hawana kazi na ukitry kujibongo na ni treason. Welcome to Kenya, kudemonstrate ni crime. Inch siku hizi tunauliwa, picketing the reason. Gunshots, gunshots. Wameleta mpaka army na snipers yetu tushatoa sign hatuko sawa. Mambo imeharibika. Heri ingekuwa maziwa labda tungesema iko sawa. Who is this guy? Wanaua watu kwa sababu ya budget. Ama tuendelee tu kudemonstrate juu hata maji ikiwa moto aje, ukiweka sukari na majani lazima itatii. Kila mtu amekuwa akivumilia, punda imechoka. 2027 haifiki, imagine hata before tufike kwa zebra crossing, punda ishakwamilia. Tukikam street tena kuandamana, si tunapenda tear gas, juu ni muscles zilichoka. Na tunataka kuwa show kazi ya Fox sio kula tu, kuna kitu inaitwa nguvu ya umma. Na ile plan ya Hustler ilikuwa tu narrative, siku hizi wanashuti mama mboga, alafu mse wa bodaboda anakula ridhe before afikishie mama mboga. I'm so sad, man.